E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Gigy Money. Gigy Money bwana Gigy Money bwana, kuna video yake hapa bwana akiwa ana mjibu shabiki yake mmoja hivi ambaye alimwambia kwamba by the way kuna video ambayo iliweza kupostiwa Gigy Money akiwa anatoa nywele na alikuwa anaumia sana alikuwa anaumia sana jinsi ambavyo wanabandikaga wanawake, so wanafurahi wenyewe, wanajua wenyewe, na katika kutoa nadhani cha moto waga wanakiona mpaka wanalia wengine na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuwa ametoa zile nywele, kuna shabiki yake mmoja hapa akaja akamwambiaje, nywele zimeisha, umekuwa na komwe, yani zimeng'oka vibaya, kwamba zile nywele ambazo alikuwa amezibandika katika kuzibandua zimetoka na nywele zingine. Kwa hiyo zimesababisha Gigy Money kuwa na komwe. Unaona bwana, Gigy Money kuwa na komwe. Sasa baada ya huyu shabiki bwana kuwa amemwambia hivyo Gigy Money bwana akawa amechukia kweli kweli. So akaanza kuongea pale maneno ya matusi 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 sana kwamba bwana yupo na komwe, lakini bwana yake sijui anamfanya nini, yani manake bwana yake anamseksi, ametamka sasa lile tusi kabisa na nini, kitu ambacho watu wengi wamedai kwamba Gigy Money waga hajutii kwa sababu mara zote anakuaga katika mtafaruku na viongozi wa BASATA na vitu kama hivyo, kwa sababu ya kitu ambacho anakuwa anakifanya. So manake watu wanaona ni kama hajajifunza bado. So nadhani tutakuwekea hiyo video tutaiangalia.
We malaya, mimi nywele zangu zimeng'oka, ila nina mawigi ambayo wewe mwenyewe umekaa demu unaomba. Zimeng'oka, umekuwa na komwe, bwanangu anatomba hivi hivi. Na komwe langu na anakojoa vipi? Oh baby We malaya, mimi nywele zangu zimeng'oka, ila nina mawigi ambayo wewe mwenyewe umekaa demu unaomba. Zimeng'oka, umekuwa na komwe, bwanangu anatomba hivi hivi. Na komwe langu na anakojoa vipi? Oh baby.
Akaja akasema kwamba kwa wote mnaosema BFF wangu kuhusiana na nywele zake, haya akawajibu. Akaja akasema kwamba angechukuliwa hatua na hayo matusi ili akashika adabu. Kwa sababu kwamba yani hii ni shida jamani, kwa sababu kwamba point, maana wanavomkalia kimya anaona sifa, kwa sababu kwamba kabisa hana hata aibu na kazoea. Akaja akasema kwamba yani ndo nimeona hii video muda huu na nipo na mwanangu, nimeshindwa hata kuendelea kwa aibu ya hayo maneno ambayo huyu ameyatamka. Akawatagi pale jeshi la polisi Tanzania, anasema huyu dada hana maadili na amekuwa akilelewa sana na BASATA. Huyo msanii kweli ndo kawashinda kiasi hiki. Yakaja akasema ataingia live aanze kulia kwamba yeye ni single mother, wanamfungia. Yakaja akasema yani eti ni msanii, kwa sababu kwamba kwa kweli hata hawa hata huyu hajielewi, kwa sababu kwamba watu wanashindwa kujielewa maana ya msanii na kioo cha jamii, kutenda yale mema. Sasa jamii inaiga vipi kwa hicho ambacho Gigy Money anakuwa anakifanya? BASATA na polisi Tanzania, kama hili kubwa jinga aliwekeni ndani. Hasa kwamba shubameki hili mimi yani hawa ustaa waliupata kiumalaya ulaya tu, hasa pia kwamba wanaharibu kweli jamii mbwa hawa. Akaja akasema tena naona sifa ile mbaya kujifanya chizi, kumbe ni ujinga tu. Yakaja akasema kwamba mnazingua jamani, tuko katika Ramadhani, hii ni haramu. Yakaja akasema achana na mitandao Ramadhani hii, la sivyo utaharibu funga. Yakaja akasema pia kwamba Ramadhani hushauriwi kujihusisha na mambo ya mitandao ya kijamii hasa Instagram. Kama unajihusisha nayo basi fanya yale yaliyo mema tu, kama kwenda kwa peji za mashahe na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba yani huyu bwana kufanya mapenzi ya anaona ni issue kweli kweli. Akaja akasema mshamba tu huyo, kwa sababu kwamba jitu linatukana ila linaachwa, lakini ukisema TANESCO wanakata umeme au kwamba wanakata umeme wanakufungulia kesi ya uchochezi mitandaoni. Pia akaja akasema pia kwamba nchi ina uhuru sana, unaweza vipi posti Matusi kama haya. Yakaja akasema kwamba Kenya mtu kama huyu angelifungwa miaka 15. Yakaja akasema pia kwamba afungiwe mazima, pumbavu mmoja huyo. Yakaja akasema BASATA hawamuonagi au huyu sio msanii. Yakaja akasema kwamba siku akifungiwa na BASATA na hayo matusi yake aje kuanza kutulilia Insta Live. Kwa sababu kwamba astaghfirullah, Gigi ni chizi kweli kweli. Yakaja akasema na komwe lako anakojoa. Yakaja akasema pia kwamba huyu binti mdomo wake ni mchafu sana, sijui hajisikii aibu. Yakaja akamtaji Gwajima akasema mfungieni huyu mdada, hana maadili kabisa, anatukana hovyo, akamtaji pale BASATA. Yakaja akasema yani Gigy Money bwana, akili yako sijui unachaja wapi sasa, nitafanyaje na kupenda tu hivyo hivyo. Yakaja akasema pia kwamba nani kamchokoza tena jamani, hii saa mbovu. Yakaja akasema pia kwamba wanamchokozaga hasa kwamba mnamjua kabisa mdomo wake mchafu, kwa sababu kwamba hata kama kuna mengine jamani, sio ya kuposti mitandaoni, kwa sababu kwamba mwanaume mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwani BASATA iko wapi jamani, maana siku hizi watu wanaropoka tu bila mpangilio. Yakaja akasema alafu mnamwendekeza sana huyu dada jamani, anatia aibu fyu, vitu vingine hata havichekeshi. Yakaja akasema pia kwamba kashalewa tayari, hapo haelewi hata nini anafanya. Ila Gigy Money bwana huwa anapenda matatizo, matusi yote ya nini, na anajua kinaweza tokea chochote muda wowote. Sasa kwamba du, hii Ramadhani sijui kama chungu cha 20 tutafika kweli, kwa sababu ya matusi haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii.